Sasa Munyamulenge ni kabila yenye ilitoka mu nchi tatu. Wanyamulenge walitoka Burundi, wakatoka Tanzania, wakatoka Rwanda.
Mbona mimi nasikia wengine aseme ukaoa kabila yenye yako ya Mnyamulenge banakutenga mukabila. Ukafanya hivi ni juu ya nini?
Bile bilikuwa vya zamani, lakini kwa leo Wanyamulenge walishakuwa civilisé. Kijana tu akipendana na mwanamke banapita wanauana, hakuna shida. Ili anapenda ngombe. Kama unapenda kuoa Mnyamulenge uko na ngombe, musika wako utampata.
Ni juu ya nini Banyamulenge njo wa kwanza mudunia wanakuwa na makanisa za kabambi? Mnyamulenge ko tayari ukatali ndatumika kazi ya milioni 1 lakini ende mukanisa. Bilianziaka wapi Mnyamulenge apende kanisa sana? Na mtu musika wa Kinyamulenge wala mkiona Kinyamulenge anao huyu anaoa na miaka ngapi na huyu anaolewa na miaka ngapi?
Mukinyamulenge pire cha kunyumba kule kwetu kuasili, mtoto wa Kinyamulenge wa kuoa ni wa miaka 17, 18 kupanda juu. Na banamuke kuko benye banaolewaka bakiwa na seza, bakiwa na kenza banaolewa, hakuna problème kwetu mumila yetu ya Kinyamulenge, hakuna shida.
Ndio.
Lakini ba mingi bana kunywaka maziwa.
Kweli. Sasa mzee, Banyamulenge nao wanapendaka vitu vya madawa madawa sana vya mashetani shetani.
Hapana, Mnyamulenge pire pire hapendaki vitu vya buchafu vya ile nani vya kwenda biko banatafuta madawa ya mairizi ya nini.
Mbona mzee kuna kwa Muislamu wa Mnyamulenge?
Hakuna.
Maki Mnyamulenge si kwa Muislamu.
Hakuna, hakuna Muislamu wa Mnyamulenge hauwezi mpata.
Ni juu ya nini?
Sasa Banyamulenge kulikuwa manyimbo zenye walikuwa wanapendelea, nyimbo zile za kucheza, za kuchezea ngombe zao.
Na
Na ndo kenye nitawaimbia.
ndiyo mzee wangu.
Ijapo mimi niko Mkristo, lakini kitamaduni sasa cha kuonyesha mila ya zamani vyenye vilipita.
Hakuna shida mzee. Ndiyo. Ndiyo.
Balikuwa wanaimba hivi: umve rero uganza mugabo bambe, nyirangirigi ngenza yo mu ngigi, ngurakarambi ngare yaciye ingoyi, ngwingomoke zamaze kuyihigira, ngumve rero nkumbuye kimaranzarani rumwe rwandemesheje.
People from Chaka Bukere na zone zingine kwa jumla, tujifunze kuwa original, maendeleo tupate. Wanasema City Cobra na wamujua, ukitaka jua mengi njoo nikwambie. City Cobra ndio Sharif, ile ni first boy, anataka watu original, pendi watu fake. Presta Simwe bi kadogo, be original. Cesar Yomba Papa na Riva, be original. Sekretari wetu Juma Salvador, be original. Papa Christian the boss wa Kenya, be original. Fisto Fashion, hey yeah, be original. Nini Musa Bisimwa, hey yeah, be original. Yashukse wazee wa
Watazamaji wa City Cobra TV, amjambo, jambo kwenu nyote na shalom kwa Wakristu, asalamu alaikum kwa Waislamu wote. Tunasema tena mwanzu mianzi michi nikadongwa maridongwao muko salama kule kote kwenye muko. Na mimi nasema na kwa kabila zote zenye nasikia lugha siwe Warundi, Wanyarwanda, Wanyabwisha, mimi nawaambia tu umwili we. Na ni kipindi kinachoitwa Utamaduni Wetu. Ni kipindi ambacho watazamaji wapendwa wengi walikuwa wanakitarajia kukipata, sababu siku nyingi tulikuwa hatuwaletee kipindi hiki cha Utamaduni Wetu. Na siku ya leo tumejielekeza ndani ya zone ya Buliti, na ndani ya zone ya Buliti tuliweza kutembelea baadhi. Tulisikia kama Buliti kuna makabila nyingi sana, lakini tulimkuta mzee akatuambia atatuelezea mambo fulani, hatujajua ni mzee gani na ni mambo gani ambayo tutakuwa kudiscuss pamoja na mzee. Kwenye microphone ni Alain Idrissa Le Padri, nyuma ya makamera tunaye Jabless Strong. Ukafurahia kipindi hiki basi sema shukrani kwake Sharif Musichoke pamoja na Shukuru Esperance. Sara kwenda da Boss Lady Aoma Niro. Tunasemaje mzee wangu?
Jambo sana wandugu wasikilizaji, na jambo sana kwa nyinyi wenye mlitutembelea. Asante kwa kututembelea na tunasema asante sana.
Mzee wangu, wewe unaikala hapa Buliti inakuwa muda wa siku ngapi uko hapa Buliti?
Mimi niko hapa Buliti, niko na miaka 5 hapa Buliti.
Uko na miaka 5 hapa Buliti. Wewe ushakuwa munational kabisa.
Mi niko mrefi.
Uko mrevishe. Sasa mzee wangu, watazamaji wanatamani kujua ni wewe mzee, utanisamee kuuliza swali hii, uko kabila gani?
Mimi niko mkongomani wa Munyamurenge.
Ah, uko mkongomani lakini Kongo Murenge. Ndio maana maana wewe uko Munyamulenge.
Mimi niko Munyamurenge pire
Na uko fier na kuwa Munyamulenge.
sana sana.
Sababu kwa watu wengine wakawaambia uko Munyabungo anasirika, uko Mundande anavimbana. Lakini wakawaambia uko Munyamulenge unasikia vizuri sana.
Mimi niko Munyamurenge wa kuenea na tena ninajisikia kwamba niko kabila la Wanyamurenge.
Amina.
Asante sana.
Watazamaji wapendwa, na ni kwa mtindo huu ndio kipindi chetu kitakanye kuanza, na mnagundua ya kwamba siku ya leo tunaenda kuzungumza na kabila ya Wanyamulenge. Wengi wanatamani kujua Wanyamulenge walitokea wapi, Wanyamulenge ni watu wa wapi, Wanyamulenge wanapenda chakula gani, watoto wa Kinyamulenge wanawaita jina gani, na Wanyamulenge hawapendi kitu gani ili muishi nao kwa amani. Je, kabila la Wanyamulenge ni kabila ambayo inapenda vita ama inapenda amani? Basi baki kwenye hiki kipindi utakuwa mwenye gundua mingi. Na mzee, jina lako tena unasema jina nani?
Mimi jina langu naitwa kwa jina la Ngirishaka Kigugu.
Ngirishaka Kigugu.
Ngirishaka Kigugu ndo jina yangu.
Sasa ile Ngirishaka Kigugu inaonekana ni lugha, ni jina ya asili, hamna hata jina moja ya kizungu. Inaweza kuwa inamaanisha nini Ngirishaka Kigugu?
Ngirishaka Kigugu, Ngirishaka ni mtu mwenye anapendaka kusaidia wengine, akiona mtu iko na shida anapenda amsaidie, anasikia juhudi ya kumsaidia. Naye jina ya Kigugu ni ile vitu yenye muli sawa mavuno unaitia inakuwa siku nyingi pale, inakuwa ya mzuri, inakuwa siku nyingi, ndo wanasemaka ikigugu. Sasa ile ndo majina, na jina ya Kigugu ni jina ya babu yangu.
Okay, uko mkizazi ya mzee Kigugu. Maana nikafika Murenge mimi nakwambia mie niko na mie muyukula mzee Kigugu, batanipokee.
Batakupokea kwa shukurani sana.
Amina sana mzee wangu. Mzee, tuko na swali. Tulipenda tujue ni wapi mudunia njo kwenye Banyamulenge wanapatikanaka? Maki kilima ya Banyamulenge inakuwa kafasi gani mudunia?
Sasa kwa kifupi mimi nitakuelezea Munyamurenge ni nini.
Ndiyo.
Kabila ya Wanyamurenge iko mu Sud Kivu, ndo kwenye iko mu Sud Kivu mu zone tatu, Uvira, Fizi na Mwenga. Ni mwa ile mazone tatu ndo kwenye wanapatikanaka zaidi. Lakini kwa leo walisha kuwa mwangine mazone na mpaka Makinshasa biko ba mingi, lakini mwa ile mazone ndo kwenye balifikia. Sasa Munyamurenge ni kabila yenye ilitoka mu inchi tatu. Wanyamurenge walitoka Burundi, wakatoka Tanzania, wakatoka Rwanda. Ile ndo kabila tatu kwenye balitoka. Sasa walipofika mu Sud Kivu, pale pote kwenye walipita walivuka mto Ruzizi. Bakafika pale mu 15e siècle ndo balifika mu Kongo. Kufika pale bakaishi mu plaine ya Ruzizi kwenye wanaita Kakamba, bakaishi pale. Sasa ile wakati wa mbele mahopitali hazikukua. Sasa malaria zikawasumbua sana, zikawapiga wamoya wakakufa. Na ndo sasa wakakasema seme tupande kwenye kule yulu kubilima, labda tunaweza pata fasi kwenye hakuko ile malaria. Wakapanda sasa wakafika kumlima moya wa Mulenge. Sasa mlima wa Mulenge mkinyamulenge bakaikala banasemaka Umurenge. Bakafika pale bakaikala. Ile makabila yote ikafika pale ikaikala pale. Sasa benye balikuwa banatoka Rwanda, benye balikuwa toka Burundi na Tanzania, bakasema tukutane bengine kwa ile mlima ya Murenge. Na ndo sasa jina ya Murenge ikatokea pale kwa ile kilima Umurenge, na ndo jina ikatokea pale Umunyamurenge. Na ndo sasa pale. Sasa kufika pale bakaishi pale miaka mingi. Sasa ndo bakaanza kujiparpuye sasa Kuenea mwingine malocalité sasa. Na ndo vile jina ya Munyamulenge ndo pale kwenye ilitokea.
Na Tunashukuru sana kwa jibu ambayo mzee ametupatia, na kama mmegundua vizuri ni jibu la akili, na ametupatia situation géographique na descendance ya Banyamulenge.
Asante sana.
Ukaona Mnyamulenge ufahamu kuna Mnyamulenge aliyetokea Rwanda, aliyetokea Burundi na mwingine aliyetokea Tanzania. Sasa mzee wangu, yani hakuna hata tofauti moya inaweza kuwa kati ya Mnyamulenge wa ulituambia wa Fizi, Mnyamulenge wa Mwenga na Mnyamulenge wa Uvira. Kunaweza kuwa tofauti kati ya Banyamulenge watatu?
Hakuna tofauti, bote ni bamoya.
Bote ni pamoja na wote wanaishi tu kwa amani, kwa pamoja.
Bote banaishi kwa amani na tena bote banatuka tombo moya na tena bote banajuana.
Mzee wangu, kabla sijakamata swali nyingine, Banyamulenge banakwaka bayomba wala babofu wala na undugu na ingine kabila gani mule mule Musidi Kivu?
Banyamulenge sana sana banakuwaka bandugu zabo ni bamushi.
Bamushi.
Bamushi ndo bandugu zabo.
Ndio mzee wangu, manake ule Munyamulenge mwenye iko Mwenga, Umunyamulenge mwenye iko Uvira na Umunyamulenge mwenye iko Fizi, manake Banyamulenge anapasha, Munyamulenge wa kweli anapasha ywa Kirega, Kifulero na Kibembe.
Munyamulenge anayua Kifulero, anayua Mashi, anayua Kibembe.
Kweli
Banayua ile malugha zote banazijua.
kabisa, unaona wote ni bandugu wanaishi tu fasi moja. Okay.
Banazijua.
Ndio mzee wangu. Mzee, unaweza fasiria watazamaji wapendwa ambao wanapenda kufuatilia City Cobra TV. Unaweza ukawaelezea namna gani Banyamulenge wanaowaka, kitu gani ambacho sasa sisi unaona kuna kamsika pale kwa nyumba, kama vile Jabless Strong wala Sharifa anatapenda akieoa, atayarisha akie na nini, akie na utufasirie Banyamulenge wanalombaka hivi, wanapendaka hivi wakati wanatoa msika wa Kinyamulenge.
Munyamulenge cha kwanza chenye anapendaka, anapenda kijana wa mzuri, kijana wa amani. Hii ndio kitu cha kwanza.
Naam.
Cha pili, anapenda ngombe. Kama unapenda kuoa Mnyamulenge, uko na ngombe, musika wako utamupata. Kama hauko na ngombe, iko shida. Lakini cha muhimu sana sana, Banyamulenge wanapenda ngombe. Ukileta ngombe atakupatia msika wake.
Sasa wanapenda ngombe ngapi?
Wanapenda sawa, kama uko na ngombe sawa 20, 30, 15, 10, wa mwisho ni 5.
Subhanallah. Allahu Akbar. Sasa mzee, na kabla ya kulomba ngombe, habalombake mamakoti, maveste, mabunduki, maimbwa. Kwa baluba, kwa kabila mwa vya Luba sema lombaka bunduki, mupanga, balomba na bombe. Aseshu babake na musika atenda winda. Sasa kwa Banyamulenge kutosha ngombe, balombake wengine vitu.
Hakuna kingine Munyamulenge chenye atakuomba, ni ngombe tu.
Juu mnaishi mu maziwa.
Hakuna kingine, ni kuomba ngombe, ikifika aanze kukamula, aanze kunywa maziwa, hakuna kingine, anatosheka.
Kabisa mzee wangu, nafurahi sana sababu niko nafahamu kiini kipolepole utamaduni wa kabila yetu ya Wanyamulenge. Sasa mzee, gisi tunasikia ndani ya kuna kwa kabila mwa wanaita Bamushi. Ndani ya Bamushi tulisikia mzee Abu alituambiaka kuna kwa kaka akatuambia kuko Banyindo, akasema kuko Wahavu. Sasa na ndani ya Wanyamulenge na mwamuna zingine makabila na nani maetini zingine tunasema ndio tuko Banyamulenge, lakini kuna kama Bagogwe, kama banani, kama Bagohi, kama banani, hakuna ingine.
Hakuna zingine makabila. Munyamulenge ni Munyamulenge fasi zote, hakuna ingine makabila eti kusema huyu ni nani ni nani ni nani. Munyamulenge ni moya tu. Ndo vile Wanyamulenge jinsi wiko, Wanyamulenge wiko na makabila mbalimbali, maetni mbalimbali.
Yeah.
Muko Abasegege, Abanyabyinshi, Abarundi, Abahiga, Abongera, Abaheto. Ziko za mingi, ziko za mingi, ziko za mingi.
Ndi. Ndi.
Na ndo vile biko.
Sawa sawa, watazamaji wapendwa, umegundua mambo ni matamu. Sasa mzee wangu, acha unifahamishe tena kidogo kutokana na kabila ya Wanyamulenge. Sasa je, inaruhusiwa mkijana Wa Murundi wala kabila ingine yenye kwa Munyamulenge aowe msika wa Kinyamulenge?
Ile inawezekana. Ile ni kweli.
Inawezekana. Bwana mimi nasikia wengine aseme ukaoa kabila yenye kwa Munyamulenge bana kutenga mkabila. Ukafanya hivi ni juu ya nini?
Bile vilikuwa vya zamani. Lakini kwa leo Banyamulenge balishakuwa civilisé. Kijana tu akipendana na mwanamke, banapita wanauana, hakuna shida. Ndo vile iko. Bilisha geuka.
Sasa haivunje mila kweli?
Hakuna kuvunja mila. Na wazazi watabipokea kwa furaha sana.
Kweli.
Ile ndo biko.
Make inarushu kwa wengine wanatuambia kaseme unaenda wafia Munyamulenge, Banyamulenge abetiangi ine kabila baoe.
Ile ni bongo bilishakaisha, biko vya zamani vile. Banyamulenge kwa leo balishaanza kuolewa mzingine makabila.
Ndiyo. Akaolewa mwingine makabila na huku wazee wa kabila wanavikubali tu.
Batabikubali, lakini cha kwanza tu wewe utafute ngombe za mingi uletee Munyamulenge.
Yani ueneze tu zile makondition, masharti zenye batakwambia kwa mwanamke.
Uzilete zile ngombe, mwanamke na mwanamke asikilizane na kijana.
Ndiyo.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Yes. Sawa sawa mzee wangu. Na ni chakula gani yenye Banyamulenge? Maana Munyamulenge nikasema mimi niko na penda leo Banyamulenge wako rafiki yangu, ndawapigia chakula hivi. Ni chakula gani ambao Banyamulenge wanapendaka?
Banyamulenge chakula cha kwanza chenye wanapendaka ni maziwa. Maziwa ndo chakula chao cha kwanza ni maziwa. Wanapendaka ikivuguto, wanapenda inshushu, wanapendaka ukileta na mihogo.
Inshushu.
Vile Munyamulenge atajisikia huru sana. Na bugali hii ya Katembo, hii ya Katembo, hii ya nani ya Semule.
Ya semule, okay, mimi naiona.
Ile ndo chakula ya Munyamulenge.
Mimi Munyamulenge anaweza kuwa na ng'ombe na hata kulaka nyama.
Kuko Banyamulenge bamingi habakulake nyama, lakini hakuna Munyamulenge mwenye anaweza kutana mwenye hakunywake maziwa. Bote banakunywaka maziwa. Labda kunaweza kuwa exception, lakini bamingi banakunywaka maziwa.
Maziwa. Kweli. Sasa mzee, Banyamulenge nao wanapendaka vitu vya madawa madawa sana vya mashetani shetani.
Hapana, Munyamulenge pire hapendaki vitu vya buchafu vya ile nani vya kwenda biko banatafuta madawa ya mairizi ya nini. Munyamulenge hapendake vile. Hapana.
Manake Munyamulenge hana babu. Wa sasa tunasikia hapa biko na Kimbirigiti, hapa biko na Liangombe, hapa biko kama na Tatuke, hapa biko kama na Kalule. Manake Banyamulenge habana wa vile mwendaka tambikia mwisho wa mwezi.
Hakuna. Kwa leo hakuna. Lakini zamani balikuwa na vile balia ngombe na wengine ba muganja ruguru na wengine ba nani ba binego na wengine. Lakini kwa leo hakuna Munyamulenge mwenye anaweza kumusha mweza naenda kufanya vile vya nani. Hakuna Munyamulenge mwenye anaweza fanya vile.
Bwana sasa tunasikia kama Banyamulenge ndio balozi wa kwanza muchaka. Maana ni babongo bana wasemea bongo.
Ni bongo mtupu kabisa. Hakuna Munyamulenge mwenye uko mulozi. Labda banaweza patikana, lakini sio zaidi.
Ndiyo. Sio zaidi.
Sio zaidi.
Iko maana
Ba mingi majorite ya Banyamulenge habiko balozi.
Ndiyo.
Ile naihakikisha na tena ni kweli.
Ndio maana sasa pale tunafikia kuswali mzee. Unasema kweli gisa wapendake balozi wanapenda vya kanisa. Ni juu ya nini Banyamulenge ndio wa kwanza mudunia wanakuwa na makanisa za kabambi? Munyamulenge ko tayari ukatali nda tumika kazi ya milioni 1 lakini ende mukanisa. Bilianziaka wapi Munyamulenge apende kanisa sana?
Kwenye bilianziaka Wanyamulenge waliishi miaka mingi sana. Wiko anatumikia ile mashetani. Lakini kwa huruma za Mungu, Mungu akashusha ile kibao kutoka juu mbinguni, akaisukuma kwa Wanyamulenge. Munyamulenge wa kwanza mwenye alikamata Injili alitosha wapi? Alitosha Burundi, akaileta kaifikisha Kongo. Akufikisha Kongo akaambia benzake, benzake bakapita wanaacha vile vya mashetani vyote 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 bakaviacha. Sasa Wanyamulenge wakasema hii njo kutime yetu, mugeuze dunia yote ili wajue kwamba Mungu yuko. Mungu wa mbinguni siye Mungu wa hapa duniani.
Ndiyo, Mungu hapa duniani.
Au sasa jinsi walipomwamini Mungu, na ndo vile wiko anatembea pamoja na Mungu. Hata binaweza fanyika namna gani, ile kabila ya Banyamulenge haiwezi malizika juu biko na Mungu wa mbinguni. Na tena ingine makabili lijaribu kusema itawamaliza, Lakini juu biko banajua Mungu wa mbinguni alijaribu kuwalinda wote na mpaka leo wanaishi. Ijapo vita ilitokea mu Kongo ikawaparpuia wakaenda biko wana muzingine maisha.
Mengine mainchi.
Ile ni nani ya Mungu, ni mipango ya Mungu kusudi wafanye nini?
Ndi mipango ya Mungu. Ndi.
Waeneze injili katika dunia yote nzima.
Naam.
Na ile tena ni unabii yenye ilitokeaka zamani, ikasema nyinyi Wanyamulenge nitafanya niwezavyo ili mwenee katika nchi zote, na pale kwenye mtakuwa mnafika, mtakuwa cha kwanza mtakuwa mnanijengea kanisa na mnageuza watu wengine kuwa watumishi wa Mungu.
Mutangaze. Hapana. Ndi. Ndi.
Na ndo maana Munyamulenge kwenye naendaka mufasi yote mudunia yote, na mpaka leo biko mu Amerika na zingine fasi mu Afrika kwenye Banyamulenge biko, unakutana cha kwanza chenye batafanya ni kanisa.
Kanisa.
Na tena ukitaka kugusa ku Munyamulenge, ukigusa ku kanisa utamuona. Lakini kubingine kuma serikali kubingine habajali na bile.
Ndi.
Cha kwanza ni neno la Mungu, ni kanisa la Mungu.
Ni kanisa. Mbona mzee kuna kwa Muislamu wa Munyamulenge?
Hakuna.
Make Munyamulenge kwa Muislamu.
Hakuna, hakuna Muislamu wa Munyamulenge. Hauwezi mpaka.
Ni jia nini?
Juu Waislamu habajali Mungu na Yesu.
Kweli? Hii ni deba ingine utaiongea siku nyingine. Sasa mzee wangu, mbona tunaonaka Wanyamulenge wengi banakuwa wenye kutembea na fimbo, yani kutu tunaitaka gongo. Joni Wanyamulenge wanapenda tembea na fimbo sana na kofia kama hii kofia yenye unavaa hapa. Ni juu ya nini?
Munyamulenge anatembea na fimbo. Ile fimbo yenye Munyamulenge anatembeaka ni juu balizoeaka kuchunga ng'ombe sana. Kule kwetu Mulenge hauwezi ona Munyamulenge mwenye haiko na fimbo. Fasi kwenye anaenda, kama wanaenda kukanisa wataenda na fimbo zao, kama waenda kukilio wataenda na fimbo zao, lakini iko sawa kutime juu kila Munyamulenge alikuwa na ng'ombe.
Ndiyo.
Mwenye anashinda kunyumba lazima ataenda kuangalia vile vitoto vya ng'ombe. Mwenye alienda kule kumapori ataenda na fimbo, anaenda kuangalia ng'ombe bale bakabambi.
Ndiyo.
Na ndo vile Munyamulenge iko anatembea na fimbo. Lakini fimbo ya Munyamulenge sio fimbo ya kupigana, hapana, sio fimbo ya kupigana, ni fimbo tu ya kutia mikono.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Lakini akikutana na nyoka anaweza ipiga.
Anaweza iua, ndiyo.
Mumbu akikuya kumuluma anampiga, lakini sio fimbo ya kupigana. Na ndo vile iko.
Ndiyo mzee wangu. Ndiyo. Mzee, sasa nikaoa, nikaenda nikatembea munjia au mimi na msika wa Kinyamulenge. Mtoto wa kwanza kwa kabila ya Banyamulenge banamuitaka nani? Na mtoto wa mwisho mkabila ya Banyamulenge banamuitaka nani?
Mtoto wa kwanza wa Kinyamulenge wanamsemaka Imfura.
Imfura.
Imfura. Mtoto wa pili wanasemaka umwana w'ubuhete. Wa pili.
Ndiyo.
Mtoto wa mwisho wanamsemaka umuherezi.
Umuherezi.
Umuherezi. Ndo vile.
Na wa mapasa mu Kinyamulenge banabaitaka hata kwe mapasa wa mwanamke na mwanamke wala ba mapasa tu. Na ule mwenye anafuata ba mapasa banamuitaka nani?
Watoto wa mapasa wa kwanza yule mwenye alitokea mtumba wa kwanza anamsemaka Bukuru. Wa pili wanasemaka Butoto. Yule sasa mwenye anafuata mapasha banamsemaka Chiza.
Chiza. Sasa babake na ba mapasa na mamake na ba mapasa banabaitaka nani mu Kinyamulenge?
Mukinyamulenge banasemaka Muhasha, baba ya mapasha. Mama ya ile mapasa wanamsemaka Nyihasha.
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 Muhasha na Nyihasha.
Muhasha. Nyihasha.
Watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, leo tuko na mzee. Mzee, hatuyamaliza kipindi lakini ningependa kwanza watu wiko nasema ule mzee kuna anasema ni Munyamulenge pale, kuna anasema ni Munyamulenge. Eske mzee anaweza sema neno moja kwa bakiana Kinyamulenge benye unaona kama kwa bakiana benye banaanza sababu mila. Banasahau mila, banasahau kama kijana wa Kinyamulenge anapasha penda kanisa. Unakuta kijana wa Kinyamulenge ni mlevi, kijana wa Kinyamulenge anaanza kuwa mwizi, yani anasababu mila yake. Sasa unaweza mpatia message gani kijana kama ule juu aendelee kuichunga mila yake? Umwambie Mkinyamulenge mulugha ya kunyumba.
Reka mbaramutse mwa Banyamulenge mwese mwe muri hirya no hino mutuye ku isi, mugira ibihe byiza n'amahoro y'Imana. Nkunze kubibutsa yuko Umunyamurenge, umwana w'Umunyamurenge wese iyo ava akagera akwiriye kwitwara neza. Ijambo rya mbere akwiriye gukora, akwiriye kwitonda.
Ijambo rya kabiri, akaba umukristo wizeye Imana, ntagume gukubita hirya no hino. Ikindi kiranga Umunyamurenge, Umunyamurenge akwiriye kuba mu nzu y'Imana ubuzima bwiwe bwose, akivuka kuzogeza ashaje arangije. None abana bacu bari hirya no hino, baherereye mu migabane y'isi, turababwira yuko mudakwiriye kwibagirwa ngo mwibagirwe ibyo basogokuru wanyu na ba papa wanyu bagendeyemo bakiri Murenge. Ntimwibagirwe ngo mute ibyo abasogokuru na basogokuru n'ababyeyi banyu bakoraga. Mukwiriye kugenda, mukwiriye guhinga nk'uko bahinze, kuko baza bavuga ngo uhinga uko se atahinze ngo azayitema. Mugende mwubaha Imana, mwubaha, mukundana, mukunda Umunyamurenge, mukunda n'ubundi bwoko ubwo ari bwo bwose, mutitaye ku bindi. Mugende mureke inzoga, mureke gusinda, mureke kuja mu mabara, mureke ubusambanyi, mugende nk'uko bikwiriye. Ikindi cyongeyeho, Umunyamurenge ntibagirwa kubabwira, muzoze mugomeza mukore iyo bwakabaga, mwibukanye kutime yanyu, ntimwibagirwe kutime yanyu, izabahoreho. Murakoze.
Murakoze cyane nawe. Sasa mzee wangu, ngwa kwanza. Murenge inataka sasa Kinyarwanda, inataka sasa Kinyabwisha, inataka sasa Kinyamasisi. Tofauti gani kati ya hizi lugha tatu? Wala iko saka Kirundi kama ka kidogo. Sasa tofauti gani itakuwa katika hizi lugha tatu? Juu ni huyu anaongea Kinyamulenge, huyu anaongea Kinyarwanda, huyu anaongea Kinyabwisha, huyu anaongea Kirundi. Tofauti gani muzile malugha zote zinatafanana?
Kuko tofauti, lakini mwenye hajue ile lugha hawezi itofautisha, lakini mwenye anaijua anaweza itofautisha. Juu Munyamurenge cha kwanza anajua muko Kinyarwanda, muko Kinyabwisha, muko Kirundi, zile lugha zote ziko ndani.
Kirundi ndiyo.
Lakini Munyamurenge alishatia na zingine malugha, Makifulero ziko ndani, Makiswahili ziko ndani, na zingine na zingine walishaingiza ndani. Ndio maana Kinyamurenge iko lugha yenye iko ya pekee.
Iko ya pekee. Ndiyo.
Lakini mwenye hazijuake hawezi zitofautisha. Lakini Murundi anaweza tofautisha huyu ni Munyamurenge, Munyarwanda anaweza tofautisha huyu ni Munyamurenge, Munyabwisha anaweza tofautisha huyu ni Munyamurenge, na Munyamurenge naye anaweza tofautisha zile zingine lugha zote.
Ndiyo. Zile zingine lugha zote ndio.
Asante sana.
Nimekuelewa kabisa sana mzee wangu. Mzee, sasa ungetuambia je, kabila Wanyamulenge ni kabila yenye inapenda ishi kwa vita ama inaishi kwa amani? Na ni kabila gani ambayo inapendanaka? Yani tunasikia kwa kabila mbili zenye zinasikilizana. Nikwambia kwanza, unaona kama kwa makabila mbili zinasikilizana mu dunia. Mfano, kabila ya Balendu na Bahema. Sio kisila kwa vita. Bandande na ba njo batukani bale batu ya Walikale kule. Ni kabila sasa, ni kabila gani yenyewe haisikilizanake na Banyamulenge wenyewe wanapenda chokoza Banyamulenge? Unasikia Banyamulenge ni kabila ya amani. Sasa ni kabila gani anapenda chokoza Banyamulenge?
Munyamurenge hapendake vita. Ile ndo asili ya Munyamurenge, hapendake vita. Lakini Munyamurenge ukigusa kungombe yake,
No.
Munyamurenge utamuona vita yote na nguvu zake zote atazileta, kama utamuua utamuua, lakini Munyamurenge mwachie amani, usiguse kungombe yake.
Ndiyo.
Sasa Munyamurenge hapendake vita tangia zamani, lakini chenye kilileta Munyamurenge kuingia ndani ya vita, sasa wakamchokoza, wakakuya kumubeba ng'ombe na kuzikula.
Ndiyo.
Sana sana rebellion ya Pierre Mulele ndo yenye ilianza vita na Munyamurenge akaingia ndani kufika kuchukua ng'ombe za Wanyamurenge kwenda kuzikula. Walikuwa wanasaidiana na Wabembe, na ndo pale shida sasa zikatokea ya Banyamurenge na Babembe.
Okay, Pierre Mulele. Ndio. Ndio.
Na ndo vile, lakini Munyamurenge hapendaki vita.
Napenda kivi.
Lakini kabila yenye haipendake Banyamurenge ni kabila ya Babembe. Na mpaka leo ilisha toxic ingine makabila sawa Wafulero balisha ingia ndani pamoja.
Inakuwa genere.
Lakini Munyamurenge Iko apendake vita.
Apendake vita. Munyamulenge ni mtu wa amani, Munyamulenge apendake vita, Munyamulenge ni iko ayeye kabisa.
Wa amani sana.
Furu Esperance, pasina kumsahau Sauda Koho, nikizani nyote mko mnapenda kipindi hiki sababu mulikitaki siku za kutosha, bila kumsahau Daniela Abaguma. Wote ni wapendelevu ya kipindi hiki kia utamaduni wetu sababu ni watoto ambao wanapenda mila yao ya Afrika. Pasina kumsahau DJ Sasa na SL Gift na Jabless Strong naye alikuwa anafurahia kipindi hiki. Amu mzee, bado tunaendelea. Tulikuwa tunataka tujue, je, Wanyamulenge wanakuwa na tabia ya kusomesha watoto yao masomo kweli?
Munyamulenge pire iko na juhudi sana ya kwanza. Ile ndo cha kwanza chenye anafanyaka ni kusomesha mtoto yake. Cha pili ni kumpatia mwanamke. Ile ndo vitu viwili vyenye Munyamulenge anapendaka. Munyamulenge, Banyamulenge balisomaka tangia zamani.
Ndiyo.
Mtu wa kwanza aliyewahi kusoma mbele ya wengine Wanyamulenge wote anaitwa kwa jina la Gisaro Muhoza Isaac. Yule alisomaka masomo yake yote, akafika Kinshasa kamaliza masomo yake yote, kisha akakuwa député wa kwanza wa Munyamulenge Mkongo wakati wa Mobutu mu 1970.
Kweli?
Ile akapata akakuwa député.
Ndiyo.
Na yule akaambia Wanyamulenge, nyi wote mwingie kumasomo musome. Na mpaka leo Wanyamulenge biko manasoma, biko ndani ya serikali, muko ba député. Kwa leo Moise Nyarugabo iko député.
Kandida Wangule, Bishop Moise Nyarugabo.
Na wengine sasa ba Azarias biko ndani ya government.
Ruberu wa Manywa.
Na wengine ba mingi, na wengine biko mukijeshi, ba mingi sana biko mukijeshi, biko wanatumikia jeshi. Banyamulenge biko ndani ya serikali ya Kongo.
Naam.
Banye balisoma ni ba mingi, ba daktari ni ba mingi sana. Mnyamulenge anapenda kazi ya kusomesha watoto.
Na munavumbula kama Wanyamulenge haiko ba peuple wenye ni ba illettré wala ni ba ignorant, yani wenye habana ujuzi na basomaki. Munyamulenge ni mtu mwenye anapenda masomo, na tumesikia mzee ametupatia biographie. Munyamulenge wa kwanza ambaye aliyesoma na akakuwa député ilikuwa mu 1970, walikuwa wanamuita Gasaro Isaac wala Isaac Muhoza Gisaro Isaac ndiye alikuwa député wa kwanza. Manake Wanyamulenge wanasomaka na Wanyamulenge wanapendaka na politike.
Banyamulenge hawapendake zaidi politiki, lakini biko banapendaka politiki sio zaidi sana, lakini chenye banapendaka masomo, kisha banajingia mu makanisa yao, hakuna kingine.
Sio zaidi. Ndiyo, yani asibakie tu bila ujuzi.
Balisomaka na hata na teoloji balisomaka sana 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 sana.
Kabisa, kabisa. Munyamulenge anapenda politike na Munyamulenge hapendi politike, ni kweli, sababu Kifaransa inasema si vous ne vous mêlez pas avec la politique, alors la politique va se mêler à vous. Kama haupendi fuata politiki, basi politiki itajimêler kwako. Itakufuata hayo kama haupendi ifata. Na ndio maana Munyamulenge akasema acha na tufate kadogo na tubakie hivi. Kusikiliza habari wala kufuata information haiko kusema na uko politicien. Lakini ukapenda fuatilia politiki ya nchi yako, nayo ni kusema kama uko nani, uko patriot. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na tulikuwa tunataka tuyue kuko swali mwe imenifikia hapa kusimu saa hii. Mtazamaji mmoja aliuliza anasema, le padri, siku utakutana naka na Banyamulenge utajikaza waulize, mbona tunaanza kaona mariage ya Banyamulenge ya mingi haiendake musale, mbona bafanyake reception? Maana kama balianza mukanisa na binaishiaka wapi? Mukanisa. Sasa ni kwa nini Banyamulenge abaendake musale kufanya reception wala fasi nyingine? Ni juu ya nini? Mzee, tuko na wewe hapa utujibie hii swali.
Sasa coutume ya Banyamulenge ya mariage iko hivi. Banyamulenge banaenda banaoa, banafanyaka byenye banasemaka dot. Dot ikimalizika, sasa siku ya kuleta mwanamke, banaleta mwanamke, mutakutana pale kwa ba garçon, balisha jitayarisha, kisha banawapatia chakula, munakula pale. Kutoka pale munaenda wapi? Munaingia kukanisa, mariage inafanyika pale, banaombea ndoa. Kisha kumaliza kumwombea ndoa, hakuna chingine cha kufanya, ni kurudia tu juu ile nani mareception ile balisha ifanya ile mbele ya wakati. Ndo maana habaendake biko banazagara zagara, banaenda kule na kule juu balisha maliza.
Musale. Okay. Basha yani au wanaanza imaliza mbele ile ma reception kukula kisha kubarikia na kwa tu ya mwisho. Ndio mzee wangu.
Ndo vile ndo vile. Sasa mu dot ya Banyamulenge Hakuna kingine. Bataleta tu pombe. Kisha wanasema hii pombe ya kwanza hii tunakuya omba mtoto mwanamke, banaikubali. Kama habakupende banasema hapana, hatutakunywa pombe yako. Lakini pombe wanaleta, pombe kana yenye bataleta ni pesa. Sawa, wanaleta mitwaro 2 au mitwaro 3 banakupatia. Kisha sasa unawaambia sasa mwende siku fulani mtakuya. Kisha banarudia nyuma. Banaenda sasa banaleta zingine mapombe, banaleta sasa na zile zingine na ngombe sasa. Zile pombe atakuwa wanasema hii pombe ni ya kufanya hivi, hii pombe ni ya kufanya hivi, hii pombe ni ya kufanya hivi, mpaka pombe zote banazimaliza. Bakisha zimaliza, hakuna kingine chenye banakupatia tu ngombe zako. Sasa bakisha kukupatia ngombe zako, sawa akikupatia ngombe 10, na wewe sasa baba mkwe ya ule mtoto utakamata sawa ngombe 3 au 4 unamrudishia. Kamata na wewe uende kuanzia kwa hii, anzie maisha kwa hii.
Aende anze maisha. Ndiyo.
Lakini hawezi beba ngombe zote. Bakikupatia ngombe 2, utakamata moya unarudishia mkwe yako naye anaanzia pale.
Mo. Ndiyo.
Lakini hapana, si kusema kama utabeba ngombe zote. Ile ndio vile iko.
Sasa na mzee, nilikuwa nimetafuta sababu kaka swali. Musika wa Kinyamulenge akabeba mimba na hayafunga ndoa, ile kesi inakuwa haiko Banyamulenge.
Ile kesi ya kubeba mimba haiko kesi mzuri, ni kesi mubaya sana. Juu mumila ya Kinyamulenge musika kibeba mimba anaharibika, anaharibika. Kwa leo tu bilisha kuwa vile munaikamata vile alibeba mimba hamutafanya ingine, lakini mumila ya Kinyamulenge haiko mzuri. Na tena kuolewa kwake inakuwa shida, inakuwa shida, hawezi olewa.
Kweli. Inakuwa nguvu.
Labda huyu mwenye alikufisha wanamke ndio mwenye anaweza kuya anamubeba, au bali benyi balisha tengana na vingine mwanamke wanakuwa wanamubeba, au kuna toke, au akiwa akipata bahati kuna kwa kijana anamuoa, lakini sio zaidi, sio zaidi.
Na kweli na ushawahi kuona msika wa Kinyamulenge mwenye anabeba mimba kabla ya ndoa?
Biko hakuna, biko.
Na msika wa Kinyamulenge mwenye anaolewa na angali bikira, banafanyaka zawadi waniletaka ai, eh? Kama sasa si uko na msika wako ulinichungia yeye mzuri, mimi nakia mimi namuoa niko bikira. Je, wanapatiaka mamukwe zawadi ama binakuwa namna gani?
Zawadi hakuna zawadi, zawadi gani yenye watampatia? Hakuna zawadi, zawadi tu ni zile ngombe tu zenye balileta banabapatia, lakini hakuna ingine zawadi yenye banamletea, hakuna.
Okay. Sawa sawa. Na mtu msika wa Kinyamulenge wala mkiona wa Kinyamulenge huyu anaoa na miaka ngapi na huyu anaolewa na miaka ngapi?
Mukinyamurenge pire cha kunyumba kule kwetu kuasili, mtoto wa Kinyamulenge wa kuoa ni wa miaka 17, 18 kupanda juu. Na banamuke kuko benye banaolewaka bakiwa na seza, bakiwa na kenza, banaolewa. Hakuna probleme kwetu mumila yetu ya Kinyamulenge, hakuna shida.
Ndio. Sasa mzee, kwa kumalizia swali yangu ya mwisho, nilikuwa nataka nijue, je, Wanyamulenge unaweza tuimbia kanyimbo ka kidogo tu ka utamaduni? Jua kila kabila ngwala kanyimbo kai ka utamaduni, kanyimbo kenye nongali badoko kenye tangia huko mdogo mpaka leo mababu banakapendaka. Kanyimbo tu kenye hata akapigiwa mufete Munyamulenge kwenye iko anafanya nini? Anashimama. Jo ni nyimbo ya nini? Nyimbo ya kabila. Ni kanyimbo gani mzee wangu?
Sasa Banyamulenge kulikuwa manyimbo zenye walikuwa wanapendelea, nyimbo zile za kucheza, za kuchezea ngombe zao.
Naam.
Na ndo kenye nitawaimbia.
Ndiyo mzee wangu.
Ijapo mimi niko Mkristo, lakini ni kitamaduni sasa cha kuonyesha mila ya zamani vyenye vilipita.
Hakuna shida mzee. Ndiyo. Ndiyo.
Balikuwa wanaimba hivi: umve rero uganza mugabo bambe, nyirangirigi ngenza yo mu ngigi, ngurakarambi ngare yaciye ingoyi, ngwingomoke zamaze kuyihigira, ngumve rero nkumbuye kimaranzaranire umwe rwandemesheje mu Rugarama. Umve rero ganza mugabo bambe, Kimete n'umukene wa bose, niwe wishitereza ry'ishombo, shoboka yamaze ishavu nshoye ngeze mu gabano ntangira kugabana.
Ngo ni nkaka ikabije umwaga mu rugerero, inkuba zihinda zije umugambi wo gutabara. Ngo ni kigugu kiguguza nk'inuma, kikavuga nk'ingoma, kigatamba gitarika, intare yo kwa Caga kicagarane. Murakoze, murakagira Imana. Ndi Umunyamurenge piri wo mu Masango aho bataza basangura, ku musozi wa Runyweru, aho niho navukiye mu 1975.
Kabisa. Watazamaji wa City Cobra TV, ilikuwa ni shamra shamra na mambo iko moto kabisa. Mzee wangu tulikuwa naye hapa kabisa kwa kutupatia mambo matamu. Message gani kati utasema mu lugha ya Kiswahili na unataka Kinyamulenge? Ni mu lugha yote ambayo utajisikia mzee wangu. Unaweza patia kwa wale watu wenye banasemaka Banyamulenge mubaya na kwa wale wenye banasemaka Banyamulenge mzuri. Unasema neno gani kwa dunia nzima biko wanakufuata sasa ku City Cobra TV?
Ya ile iko sawa ndugu yangu. Sasa Munyamurenge mwenye anasemaka kama ni lugha mbaya, Munyamurenge sio lugha mbaya. Munyamurenge iko social, iko mtu mzuri sana, anapenda watu wote, anapenda kuishi pamoja na watu wote kwa amani.
Ndiyo mzee. Ndio maana mimi naona umekaribisha mpaka na microphone ya City Cobra kwako. Maana ni kweli muko social.
Kwenye mutafikia hata wapi, kama balikuwa wanakuambia kama Munyamurenge ni mtu mubaya, ntukabyemere ko Umunyamurenge ari umuntu mubi. Umunyamurenge ni umuntu mwiza, ukunda abantu bose, ukunda guturana n'abandi bose, n'ayandi makabira yose bagomba kubana. Iyindi mirara yose arayiyegereza uko biri kose. Kandi muzobaze naha. Ikindi cyongeye, Umunyamurenge iyo ushitsi wiwe arakuraza, anakukaribisha hata akujue, atakukaribisha kunyumba, anakupatia chakula, anakulalisha mzuri. Ile ndo mila ya Munyamurenge. Munyamurenge hana ubaguzi yoyote, na ile ni kweli. Asante sana.
Asante sana mzee wangu. Unaweza kuwa na mtu mmoja wala wawili wa kusalimia benye biko wanakufuata sasa ku channel yetu dunia nzima, usalimie wote ambao unajisikia na uko fier kumsalimia.
Abo nshobora kuramutsa ndabashuhuje. Hari abantu, hari manyana yanje utuye muri Amerika bita Yohana, ndamuramukije. Hari umukwe wanje uri muri Amerika, ndamuramukije ngo mutahe, yitwa Rigene, ndamuramukije. Hari umukobwa wanje uri mu Rwanda bita Nyamuzungu na Mwamikazi, ndabaramukije. Hari umukazana wanje uri muri Kongo, iriya ruguru mu Bijombo, ndamuramukije. Hari umuhungu wanje Birori uri Burundi n'umudamu wiwe Nyadiyama, nabo ndabaramukije. Ndamukije mubyara wanje Karebe uri mu Burundi, ndamutahije. Ntahije murumuna wanje wa Mobutu uri mu Bufaransa n'umudamu wiwe Nyakiza, ndabaramukije cyane ngo Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. N'abandi bose banzi bahaye banumva. Mubyara wanje wangira bakunze ndamuramukije. Ndamukije mubyara wanje wa mubyara wanje uri muri Amerika, bita Butoto w'umusambi, w'umwase bikabo, nawe ndamuramukije, ndabatahiye cyane. Mugira ibihe byiza, mukomere.
Tukomere. Shukuru Esperance ndakuramukije, Sauda Koho ndakuramukije, Daniela Baguma ndakuramukije, Grace Kajabika ndakuramukije, Jabrese Strong ndakuramukije, Eme Karangwa ndakuramukije, Shadrack Sadi ndakuramukije, Bamuita Sara Queen Double Sleri ndakuramukije, Sharif Musichoke ndabaramukije, bose bose ndabakunda cyane. Ariko se mzee wange tuzabonana ejo mu gitondo, tuzabonana ejo.
Murakoze cyane, muzoze muguma muze mudusure, tuzoze tuguma tuganire, nico tubifuriza. Mugira ibihe byiza n'amahoro y'Imana azoza abana namwe.
Nawe ai mimi nasahau kale kaburu.
Murakoze cyane.
Urakoze cyane mzee wangu, urakoze cyane. Ndikunda rurimi rwawe ariko kukivuga ni ikibazo kwange. Nikikunda rurimi rwawe ariko kukivuga nange ni ikibazo cyane.
Oya,
Kinyamurenge ni rurimi rwiza.
Uzoza uguma wiga uzokimenya cyane, singaho mugenzi wawe warakizi kumva ino va yakivuga.
Tunasema shukurani sana, ilikuwa ni mzee wetu ambaye tulikuwa naye hapa. Ataacha waambie tena jina yake kwa mwisho. Mzee tena usema jina lako nani?
Izina ryanje nitwa Ngirishaka Kigugu, kiguguza nk'inuma kikavuga nk'ingoma kigatamba gitari k'intare yo kwa Kigugu. Murakoze, mugira ibihe byiza.
Mzee Kigugu huyo tulikuwa naye hapa kabisa. Tunasema shukurani sana, sababu wengi, hata na mimi mwenyewe nimejifunza mengi kutokana naye, sababu usiwe mwenye kumlaumu mtu na hujasafiri naye wala hujamuelewa. City Cobra TV ni televizio ambayo haina ubaguzi wa rangi wala wa kabila wala wa mipaka. Hata Norway utafika, hata Sweden utafika, tuone wa Vikings ama hata USA kote utafika, sababu sisi tuko hapa ili kufurahisha watazamaji wetu, na chochote ambacho mnakilomba mfahamu ya kwamba mtakipata. Mimi na mzee wangu tunasema shukurani sana, pamoja na Jabless alikuwa akishika kamera na mpeperushaji wa kipindi hiki. Mimi nasema tena shukurani na Mungu awabariki. Mzee, tunasema kwa pamoja, bye bye.